Bila shaka ni unyama ulioje. Kwingineko, mbunge wa Kajiado Kusini Samuel Parashina ameeleza kughadhabishwa na namna wizi wa pikipiki umekithiri katika sehemu mbalimbali za eneo bunge lake na pia kuuawa kwa wahudumu wa bodaboda. Parashina anasema licha ya visa kadhaa kuripotiwa hadi sasa hakuna washukiwa ambao wametiwa mbaroni na amewataka maafisa wa usalama kujitokeza na kuwajibika ili kukomesha wizi huo. Wahudumu wa bodaboda eneo la Loitoktok wanadai kwa kipindi cha wiki mbili zilizopita wamepoteza pikipiki 6 huku mmoja wao akiuawa.
Nataka niombe patrol police wote wa Loitoktok. Nataka tufanye mkutano sisi na timu yako. Mimi sitakubali tena watu wa Loitoktok wauliwe, vijana pikipiki iibiwe, na siambii kama kuna mtu amepelekwa police station, na siambii kama kuna kesi iko kotini.
Link ya Safaricom ni namba.
Ni kutuambia watu walie siku 6 tuweke chini ya udongo, hatutaweka tena. Kwa hiyo nakuja kusema polisi pia mtupatie watu wetu.
Salia katika kaunti ya Kajiado, mwalimu bora ambaye juhudi zake zili